Ambavyo unamwona hapo
Wapite haraka tumalizane na Fabia.
Inaingia humo sasa. Utaitoa vipi sasa?
Eh?
Inaingia humo, utaitoaje baadaye?
Toa watu.
Salim ndo anaingia.
Waishe tumalizane na Fabi bwana. Wanachelewa tu.
Hamza beki ya kati klabu ya Simba kama ambavyo
Hongera kwa ushindi CEO.
Sasa hapo ingekuwa piga. Chukua mic.
Lionel Ateba Mbida pamoja na Musa Clinton Kamara. Mchezaji wa siku jana, lakini mlinda mlango Musa Clinton Kamara pamoja na Lionel Ateba Mbida na hapa wameweza kuwasili. Nini na kutimisha Sky.
Tunaishi naye witi eh?
Kelele basi.
Na nafikiri ndio alikuwa matarajio yetu. Tumepata matokeo ya
Mlipokelewa vipi kule ambako Mlipokelewaje yani na mashabiki wa kule, yani ambao kwa sababu kama unavyojua nchi za Kiarabu mara nyingi inakuwa kunakuwa na changamoto sana za masuala ya mpira kwa sisi Afrika.
Na? Tulikuta tu hali ya utulivu. Kwa hiyo hata mechi yetu tumecheza katika hali ya utulivu.
Kapteni, licha ya kupata matokeo na wewe umeonekana umefurahishwa sana na matokeo kama walivyofurahishwa na Simba, pengine ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenye dakika 90 dhidi ya Sfaxien?
Ilikuwa ni mechi ambayo tunahitaji matokeo na ndicho kitu ambacho kilitufanya tutoke Dar es Salaam kwenda Tunisia kwenda kutafuta matokeo ya alama tatu, na ndio maana tumeweza kuwa na furaha kwa sababu kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tulikipata.
Inaonekana wachezaji wote waliingia ndani, lakini ulibaki mwenyewe pale pale uwanjani. Chachu ilikuwa ni nini, kapteni? Unahisi mzigo umeshuka sasa kwa mnyama kuelekea hatua robo finali?
Kadri tunavyozidi kucheza na unapata matokeo mazuri, na maana ile pressure naweza kusema hivyo au ya kupata matokeo inazidi kushuka. Kwa hiyo maana kwamba tumepata matokeo muhimu away, kwa hiyo tuna mechi tayari mbili mkononi. Tuna mechi nyingine ambayo tunaenda kucheza Angola, lakini pia tuna mechi ambayo tunaenda kucheza nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari unaweza kuangalia mechi ambayo tumecheza ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo iweze kuweza kurahisisha safari yetu.
Kapteni, tumeona mabadiliko hasa kwa Za away. Pengine labda mwalimu ameongeza kitu gani kwenye kikosi chenu? Tunaona confidence pia kwa upande wa wachezaji imeongezeka.
Kikubwa siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kujengeka. Nafikiri na kama wachezaji tunazidi kuelewa nini mwalimu anahitaji. Ndio maana kila siku timu inazidi kuwa strong. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Na kikubwa kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo.
Milioni 5
Mechi ya Angola ni dhidi ya Bravos ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa sababu mnatakiwa kuwazuia wasipate ushindi. Mnaionaje na itakuwa ni mechi ya namna gani kwenu?
Yaani mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo lazima nao jicho lao litakuwa katika huo mchezo. Lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi katika mchezo wetu ambao utakaobakia nyumbani. Kwa hiyo tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama wachezaji naamini tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pia alama tatu.
kuna milioni 5 za mama Mheshimiwa Rais. Una nini cha kumwambia, na pengine kwenye mechi mbili zilizobakia namhakikishia mtachukua zaidi ya hizi?
Kikubwa kwanza niseme tunashukuru tumetoka Tunisia kupata matokeo, lakini kwa upande wa ahadi ya goli la mama tunashukuru pia tumeweza kufanikiwa kupata hilo. Nafikiri mwendelezo ambao niliwahi kuahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha za mama, kwa sababu pia zinatupa motisha kama wachezaji, kama timu. Kwa hiyo ina umuhimu sana, lakini pia naendelea kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuendelea kutoa hizi motisha. Ni nzuri sana kwa timu, kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Asante sana kaka.
Klabu ya Simba, hasa kwa mashabiki ambao wako hapa nchini Tanzania, kwa sababu pengine kutokana na mchezo wa mwisho ambao umechezeka Benjamin Mkapa, kutokana na yale mazingira, labda watu wategemea labda timu inaweza, ilikuwaje hali ya kule wakati mmeenda kule, kama unavyojua mpira wetu wa Kiafrika.
Lakini unapozungumzia mazingira yalivyotokea, uniambie nini kilichotokea labda.
Ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi timu za Waarabu zinapokuja katika mazingira mataifa kama ya kwetu, huwa mara nyingi hawapendelei sana kufungwa, wao wanatamani tu kushinda. Lakini mara mwisho Simba iliweza kushinda kabisa vizuri kihalali, lakini kwa yale mazingira ambao walionyesha kama vile kutokufurahishwa na ushindi. Lakini pia tumeona baadhi, ukiangalia katika historia ya mpira wetu Afrika, timu zetu zimekuwa zikipata changamoto sana wakati zinapoenda katika hizo nchi za Arabu. Ninyi ilikuwaje kwenu?
Sidhani kama swali lako linajenga msingi wowote. Kwa kifupi, sisi tumewafunga hapa na tumekwenda kwao tumewafunga. Tunaendelea na mashindano kwa maana kwamba tuna break ya siku moja hapa. Timu itarudi tena kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Bravos. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tumeshafunga Waarabu wengi, tumeshawafunga Al Ahly wakiwa mabingwa, tumeshafunga RS Berkane, tushafunga Wydad. Hiyo habari ya kufunga Waarabu haiwezi kuwa sherehe kwetu. Sisi tunachoangalia kwamba timu yetu ishinde kwenye hatua inayofuata kwenye robo finali.
Mwenyekiti, inawezekana mnapoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine.
Hayo ndio mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals. Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yoyote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia ipo haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye benchi hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine upoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu.
Asante sana.
Asante.